Rabaika.
Umefika Kilimanjaro salama, huku ndo nyumbani, nikukaribishe labda.
Asante sana.
Tuambie kibegi kimefika salama, kwa sababu nimeona kupitia Instagram page yako umeposti na kusema kibegi kikipotea sijui nitaambia nini watu.
Alafu pia hapa hatukioni, usisahau kumuuliza.
Ehe, na hatujakiona mpaka sasa waandishi wa habari.
Ah.
Sisi tu ndo tukiona.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Kilimanjaro, na tuwapongeze vile vile nanyi ndugu zetu waandishi wa habari kwa kukubali kuja kutuunga mkono kwenye kutangaza jambo hili. Tunahitaji sauti ya Simba ifike sehemu mbali zaidi ya dunia, na sauti yetu haiwezi kufika pasina msaada wenu. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuja kutuunga mkono. Kibegi kimefika salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na muda huu napozungumza na wewe kibegi kimeshalala, kwa sababu kile kibegi ni kama kiumbe hai, kinachoka, kwa lazima kipate muda wa kupumzika. Kwa hiyo kibegi kimepumzika hivi sasa, na unasema kibegi haukioni, nikwambie tu kile kibegi ni zaidi ya kaa la moto kukabidhiwa, kwa sababu kwanza ukipita nacho mtaani watu wanakitamani, wanataka waangalie kuna nini mle ndani. Kwa hiyo sio jambo la kuzurura nacho. Kwa hiyo baada ya kuwasili Kilimanjaro, tumekabidhi kibegi kwenye mamlaka za ulinzi na usalama kwa ajili ya ulinzi. Hapa napokuambia kibegi kinalindwa kuliko hata benki kuu, kwa sababu ndani kuna vitu vyenye thamani, kwa maana jezi ya Simba Sports Club.
Kibegi tuliona kimekaa kwenye siti ya peke yake akiwa pamoja na waziri mambo ya ndani.
Nimekwambia kile kibegi ni kama kiumbe hai, yani tunavyokitreat kama tunamtreat binadamu mwenye thamani hivi. Kwa hiyo tumepanda Air Tanzania tukamkatia siti yake tena business class, na bahati nzuri business class yake akakutana na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Masauni. Kwa hiyo wakatulia pamoja pale, wameenjoy mpaka Kilimanjaro.
Msemaji, tuambie sasa, mara baada ya kufikisha kibegi salama hapa Kilimanjaro, ratiba nzima ya kupanda mlima Kilimanjaro.
Ya, ratiba ni kwamba kesho Jumatano kuanzia saa 2 kamili wanasimba wote tunakutana katika eneo la Marangu ama Marangu Gate. Pale kutakuwa na hafla fupi ya kuwakabidhi jezi kwa maana ya kibegi mashujaa ambao wanapanda mlima Kilimanjaro, pamoja na kuwakabidhi bendera ya Simba Sports Club na bendera ya taifa. Bendera ya taifa kwa sababu jambo hili lina baraka kutoka mamlaka za juu za kiserikali, lakini kama haitoshi tunawakabidhi bendera ya mnyama kuashiria kwamba ili jambo lina baraka kutoka Simba Sports Club, na pia tutakabidhi kibegi chenyewe ambacho ndani yake kitakuwa kina jezi. Kutakuwa kuna hotuba fupi pale kutoka kwa viongozi wa Simba Sports Club, viongozi wa Simba mkoa wa Kilimanjaro.
Pole pole.
Ni baridi la huku.
Au la ya kibegi.
Raha ya kibegi, wewe umeongea vizuri. Ehe. Raha ya kibegi.
Pole.
Pole zimezidi. Tumeishia wapi?
Kibegi kimekabidhiwa
Hotuba.
Ehe, tutakuwa kuna hotuba mbili tatu pale, na baada hapo majira ya saa 3 saa 4 tutaianza safari ya kuwasindikiza.